Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa baada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo, nitazungumzia katika maudhui hii asihru adhafu albasar. Kuna uchawi ndugu zangu wapendwa watazamaji, unatumika kuwadhoofisha watu macho yao. Yani wachawi wanawatumia majini, na hao majini wanakuwa ni mahadimu sihiri, watumishi wa kichawi. Wanaenda kwa yule aliyekusudiwa, wanakwenda kumdhoofisha macho yake, anakuwa haoni vizuri. Utahangaika hospitali, utaenda kila pahala, lakini macho yako vile vile yanashindwa, yanakuwa hayana nguvu, hayana nuru sawa sawa ya kuweza kuona. Kiwa wewe ni mwanafunzi, watakiwa kuangalia katika madaftari yako. Yaweza kuwa we ni mwalimu, waweza kutakiwa kuandika, wakati mwingine macho yanakusumbua sana. Yaweza kuwa huwezi kuangalia ule mwanga katika simu yako au katika laptop au katika skrini yoyote ile ambayo unaitumia katika kujifunza mambo mbalimbali. Unakuta tu macho yanatoa machozi, macho yanakosa nguvu, yanakuwa dhaifu katika kuona, na hali hiyo inakutokea tu ghafla. Ulikuwa vizuri, lakini ghafla unashangaa macho yanakosa nguvu. Wengi miongoni mwetu ndugu zangu katika iman wamefanyiwa michezo hiyo. Hiyo michezo ipo, unakuwa ni uchawi unaitwa sihru dhaful basar, uchawi wa kudhoofisha macho. Unadhani ni magonjwa ya kawaida, unaenda mahospitali, unaenda wapi, unakula madawa, lakini wallahi macho yako vile vile yana udhaifu, na mtu anashindwa hata kufanya shughuli zake. Kama ni mwanafunzi anashindwa kusoma masomo yake wahakadha na mambo kama haya. Sasa ndugu zangu katika iman, hapa naelekeza namna ya kumaliza tatizo hili kwa kupitia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja ya kwenda sijui kwa mganga sijui wapi. Tumia hii. Ukiona una mwanao, wewe mwenyewe, una ndugu yako, una rafiki yako, una mzazi wako, unashangaa ghafla tu macho yamebadilika, yamekuwa ni dhaifu, hayaoni vizuri, na umeshaenda umetibiwa sana mahospitali, lakini bado tatizo, basi ujue hiyo ni sihiri, hiyo ni uchawi. Tumia njia hii, wallahi utaona maajabu. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu katika iman, andaa maji yako ya Zamzam, mau Zamzam. Ukikosa maji ya Zamzam, mau matar, maji ya mvua. Ukikosa maji ya Zamzam, basi tafuta maji ya mvua, na maji ya mvua yawe yale yanayoshuka moja kwa moja yanaingia katika chombo, isiwe yale maji ambayo yanaingia mathalan yanateremka katika bati au kitu hivi ndipo yanaingia katika chombo. Hapana, yawe ya moja kwa moja. Ukikosa maji ya mvua, ukikosa maji ya Zamzam, basi tumia hata maji ya kawaida yanafaa. Unachotakiwa kufanya ndani ya maji yale, utasomea maji yale aya zifuatazo. Al-aya min surati al-Qasas, aya ya kwanza ipo ndani ya surati al-Qasas, aya nambari 13 inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim, inasema faradadnahu ila ummihi kay takarra ainuha wala tahzan. Faradadnahu ila ummihi, faradadnahu ila ummihi kay takarra ainuha wala tahzan. Kisha utasoma al-aya min surati Qaf, utasoma aya iliyoko ndani ya surati Qaf aya nambari 22 inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Kisha utasoma al-aya min surati Safati, utasoma aya iliyoko ndani ya surati Safati aya nambari 88 inayosema fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Hizi aya zote hizi utaisoma, kila aya utaisoma mara 21. Kila aya utaisoma mara 21. Utaanza na faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan mara 21. Kisha utakuja fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadide, utaisoma mara 21. Kisha utasoma fanadhara nadhratan fi nujumi faqala inni saqim mara 21. Baada ya hapo, kila unapomaliza mara moja katika aya hizi kusoma, ndugu yangu, unapuliza ndani ya yale maji yako, aidha ni maji ya Zamzam, aidha ni maji ya mvua au maji ya bomba ya kawaida.
Kisha utasoma majina haya mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia utasomea mle katika yale maji na utakuwa unapuliza katika yale maji. Jina la kwanza ya Dhahir, ya Dhahir utaisoma hii ya Dhahir, utaisoma hii mara 21 kadhalika. Kisha utasoma ya Basiru mara 21 katika yale maji. Yale maji yatakuwa yapo tayari, ni maji tiba. Utayatumia maji hayo ndugu yangu katika iman kwa muda wa siku 7. Utakuwa kila usubuhi inapofika unachukua maji yale unanawa uso wako kwa ujumla na kichwa chako kwa ujumla, asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7, nawa uso wako na kichwa.